Tungependa kuongelea vitu vichache ili kusudi raia, wananchi wahusika waweze kuvifahamu kwa undani na waweze kujua madhara ya hivyo vitu ambavyo vinafanyika. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tungependa wananchi wetu wafahamu, na hasa wale ambao wanauza pikipiki kwa jumla, kumekuwa kuna utaratibu wa kwamba hizi pikipiki wamekuwa wanaziuza kwa watu, lakini kufanya transfer hizi pikipiki hazifanyiwi transfer. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wauzaji wa jumla wa pikipiki wahakikishe kwamba kabla hawajampatia pikipiki mnunuzi, wahakikishe kwanza amefanya transfer ndipo akabidhiwe pikipiki yake. Na wengi wanachofanya ni kwamba wanamkabidhi kadi, kadi anaenda kufanya transfer, akirudi anamkabidhi pikipiki yake. Hili swala ni muhimu sana, tuhakikishe wanaouza pikipiki kwa jumla wahakikishe kwamba pikipiki umiliki wake unahamishwa mara baada ya hizo pikipiki zinapotoka mikononi mwao. Lakini kitu cha pili ni kwamba kuna pikipiki nyingi sasa hivi ziko mitaani. Kwa hiyo tunatoa wito kwa mtu yoyote yule ambaye anamiliki pikipiki lakini ile kadi haina jina lake, mara moja afike katika ofisi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania iliyo jirani ili aweze kubadilisha umiliki utoke kwenye umiliki wa zamani uje kwenye umiliki wake. Hii ni muhimu sana kwa sababu pikipiki nyingi ambazo ziko mtaani nyingi zina wamiliki ambao sio ambao kwa sasa wamezishikilia hizo pikipiki. Kwa hiyo ni muhimu wauzaji wa pikipiki na ni muhimu vijiwe vyote vya pikipiki vifahamu kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania muda sio mrefu itaanzisha msako wa kutafuta nani ambaye hajabadilisha umiliki wa hizi pikipiki. Hivyo hivyo kwa wale wanaouza magari, iwe mtu binafsi anauza gari kwa mtu mwingine ama wale ambao wanaagiza magari kwa jumla wanawauzia watu wengine, wahakikishe kwamba miliki za magari hayo zinahama mara tu baada ya kutoka kwenye mkono wao kwenda kwenye mkono mwingine. Imeonekana kwamba wengi wanauza magari lakini swala la kuhamisha miliki limekuwa ni tatizo. Tutafanya pia msako kuhakikisha kwamba wale wote ambao hawajafanya transfer, hawajabadilisha umiliki wa haya magari wanafanya umiliki huo kwa mujibu wa taratibu na sheria. Hii ni kuhakikisha kwamba mapato ya serikali pia yanapatikana katika hizo transfer. Kwa hiyo nitoe wito kwa wamiliki wale wote wanaoingiza magari kwa jumla au anayeuza gari, alinunua gari lakini akauza gari, ahakikishe umiliki ule unahama, unatoka kwenye umiliki yake unakwenda kwenye miliki nyingine. Ofisi za Mamlaka ya Mapato Tanzania zipo wazi kwa wakati wowote, anaruhusiwa au anatakiwa kwenda kubadilisha miliki. Kumekuwa pia na malalamiko ya kwamba gharama zetu za kuhamisha umiliki ni kubwa, lakini labda hii inatokana na watu wengi wahusika kutokwenda kwenye ofisi zetu, kuwatumia watu ambao tunawaita vishoka. Kwa hiyo gharama zetu sisi, kama unataka kuhamisha umiliki wa pikipiki unatakiwa ulipe 37,000 kama gharama za kuhamisha pamoja na 1% ya bei ya mauziano ya hiyo pikipiki. Lakini kwa gari gharama pia iko wazi, ni 50,000 kwa transfer, 10,000 kwa kadi, jumla ni 60,000 na 1% ya bei ya mauziano. Kwa hiyo unaweza ukasema pikipiki unaweza ukaihamisha kwa 37,000 kujumlisha 1% ya bei ya mauziano, na gari unaweza kuihamisha kwa shilingi 60,000 kujumlisha 1% ya bei ya mauziano. Kwa hiyo ukiziangalia hizi gharama utaona kwamba sio gharama kubwa, na muhusika, tunapenda sana muhusika afike ofisini mwenyewe ili kusudi apate maelezo kutoka kwa ofisa. Wengi wamekuwa wanawaagiza watu ambao wakifika wanatoa maelezo sio yale waliyopata ofisini. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wauzaji wa magari wale wa jumla, na mtu mwenyewe akiamua kuchoka gari lake akauza, ahakikishe umiliki unahama, na wale wa pikipiki wanaouza jumla wahakikishe kwamba ikitoka pikipiki kwenye duka lao kwenda kwenye duka lingine, pikipiki hiyo inabadilishwa umiliki. Ni kosa kisheria kwanza kuendesha chombo cha moto ambacho wewe umekinunua lakini haujafanya transfer, haujahamisha umiliki. Ni kosa la kisheria na ukipatikana kuna adhabu yake. Lakini pia chombo hicho kikipata matatizo yoyote, yule ambaye mwenye jina lake ambalo lipo kwenye kadi ndio anafuatwa kwanza. Kwa hiyo wale wote ambao wanapaswa kubadilisha majina wahakikishe majina yao yanabadilishwa, kwa sababu chombo hicho kinaweza kaenda kufanya kitu chochote kile ambacho ni tofauti.
Na wewe utahusika. Lakini pia hata wewe ambaye unakitumia sasa hivi, ukikutwa unakitumia wakati haujabadilisha umiliki ni makosa pia. Sasa hivi tumeboresha mfumo wetu, huwa tunapeleka taarifa kwenye namba ambayo ilikuwepo kwamba ndio mmiliki wa hicho chombo cha moto. Kwa hiyo tunawatahadharisha wananchi wote ambao wakiona ile taarifa ya kwamba chombo chako cha moto kinataka kubadilishwa umiliki, wafike haraka kwenye ofisi za Mamlaka ya Mapato iwapo hawakuwa na mpango wa kubadilisha umiliki. Kwa hiyo huwa inakwenda kitu kinachoitwa notification kwamba gari yako namba hiyo na hiyo na hiyo inabadilishwa umiliki. Kwa hiyo kama haukuwa umekiuza chombo hicho na ukapata hiyo notification, fika haraka sana kwenye ofisi za Mamlaka ya Mapato Tanzania ili kuona nini kinaendelea kwenye chombo chako cha moto ili kisihamishwe. Lakini pia tunapenda kutoa taarifa kwamba hiki ni kipindi ambacho wafanyabiashara wanapaswa kulipa awamu yao ya kwanza ya kodi ya mapato. Tutaendelea kutoa matangazo, kwa hiyo tunasisitiza kila mtu aweze kulipa kodi ili kuhakikisha kwamba serikali inatekeleza majukumu yake. Na hii awamu ya mwezi wa tatu ndio awamu ya kwanza ya malipo kwa wale ambao mwaka wao wa kikodi unaanza Januari mpaka Disemba. Hii mwezi wa tatu ndo awamu yao ya kwanza. Kwa hiyo tunawasisitiza wale wote ambao hawajaleta makadirio yao ya mapato walete makadirio yao ya mapato mapema kuepusha usumbufu siku za mwisho.
Kwa maelezo zaidi piga simu ya bure 0800 750 075 au 0800 780 078. TRA, pamoja tunajenga taifa letu.